Go back, what I'd look for.
Yani kuna right time.
Hey, wacha nikuchoree picha. Hey, if I'd go back, I look
Ah, tusiende huko, we are saying
someone with a lot of beards, beard gang.
na hiki ni kiongo. Wacha niwaambie kama kuna watu waongo, women can lie. Wakati Celestine tulipatana uliniambia nini?
I love skinny guys.
Unapenda mwanaume? Eh, skinny guys.
Sasa umenona. Sasa unataka niseme tena napenda skinny guys.
Nimeanza kwenda gym. Relax, nimeanza kwenda.
What is the one truth that you've learned this year, but the hard way?
I think harshest truth ni don't trust people. Hakuna mama yako huku. Hii mwaka tu yote. Ah, mimi mtanisamea hata nyinyi hapa. Nyinyi hapa.
Utuamini.
Ah.
Hata si hatukuamini.
Au
Sasa hiyo siku anajua. Now I know.
Now you know.
Na handle mtu vile anakaa.
You live with the principle of people are bad until they prove they are good.
No, they won't prove.
Una live na people are good until they prove they are bad.
They are not proving they are good. That's the problem. They start by proving they are good.
No, now people are bad until they prove they are good.
Ndio nakwambia hata hiyo time they prove they are good. To me they are bad.
Because it's life, hata kama unatoka na mtu tao.
So is it my truth or your truth?
It is yours, I'm schooling you.
Don't school me about my truth.
Kimani ni don't trust people.
Don't trust me, maana mtanisamehea.
And you should never.
Yeah.
Kimani, hata ukitoka na mtu hapa, ati sahi hata mkitoka hapa na Sele mwende home. At the end of the day, kila mtu analala side yake, left and right. Sasa the point of life is that at the end of the day ni wewe.
But sasa for me nilikuwa inspired na jamaa hapa mzuri.
Usituamini.
Uko na shida gani? Ai ai ai. Manzi wanakula shida. Unataka how much? 1000. Shika 20.
Ah, hata yeye muulize kina Mlamba.
Kumbe ni mgondi. Na hiki ndio kilinifunza hizo tabia za trust.
Be nice.
Saa hii let people
Mimi ni nani kwa hiyo equation mwenye anapeana 20?
mwenye mpeani.
Sasa
Huyu mtu mzuri wa huruma na kutrust.
Muulize kwa sisi wote nani amenyoroshwa the most.
Hata yeye upata vichapo zake.
Ni yeye.
Si ndio nasema mimi sita, I don't trust you.
Buddha, trust is overrated.
So have you heard what Cere have said? If she go back to the drawing board, she can select someone with beards and whatever. These people, they know what they say. And it has come to pass. People normally say that 99% of married women and men, wakiwaambiwa sahi warudi kwa ndoa, warudi wakiwa vijana, like you go back, muachane na huyo bibi yako, uambiwe whether unaweza muoa tena ama nani anaweza maintain the same relationship. 99.9999% of married men cannot go back to their spouse. Even women hawezi chagua mabwana zao tena. So meaning what? We are being sustained in the relationship, in the marriages. Let me talk in the marriage. Because either properties and children's. Otherwise, hapa kwa relationship na marriage cannot exist. Njugush have said that I don't trust. There's an interview alikuwa amefanya with the Butita and his friends there. Akasema, don't trust anyone. I don't trust anyone. The lesson that I've learned is that don't trust anyone. Eh? And you see what happened to Njugush. After maybe breakup yake, yeye aliregister property zake under his mother. Anasema, huyo si mama yako. There may, even wazazi wanaweza kusaliti, lakini hata heri sometimes kusalitiwa na mzazi kuliko, because mzazi maybe amekuja all the way, amekulea, amekuraise. Hata akikura sometimes unasema kaliwali. Yes? But that is how the relation, by this relationship ya Njugush and breakup imefungua watu wengi sana to the mindset ya watu. And there was that allegations that Njugush wants to make, or he wants the DNA for the second born. Wacha nikuambie sasa, kama kuna mahali marriage zinaweza break ni kuitisha DNA. Just try 90, hata sasa si 95, hii sijui tuite 100. Most of the marriages, watu wakiambiwa walete certificate za DNA, that people go back to the legal DNAs. Hizi ndoa zitaenda, zitaenda zikiendanga. Let me tell you one thing.
Because so many things are hidden in the DNAs, so many things are hidden out in the relationships and the marriages. Because if people say that, if I get money, I will be settled. Let me tell you, if I get properties, nitakuwa settled, you know? But you find that you have all that thing. If you look about Njugush and Ceres, they have at least acquired almost. Si familia inaweza kosa, si familia inaweza, you know, si familia unaweza sema ni wararahoi, so they are not there for money, that is, wanaamuka kutafuta do nini nini hivyo. No, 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 no. At least kafamilia kanakaa kamesettle kidogo, even though there is ups and down, right? But unakuta kuna, at least wamesukuma sukuma. They, our, si wale wa hard to mouth, you know? But bado mtu yangu, satisfying someone's heart, that is the mistake that I've seen. It is hard kusatisfy your partner roho yake vile anataka. And if you may satisfy your partner venye anataka, I'm sure uko kando bado kuna vile pia atataka bado. I've seen somewhere people saying, yo, that's why nowadays women, they don't change their third name to husband's names. How does that one add the value? Okay, it by the way, ati, oh, sijui that's why we don't change our third names. Wacha ibaki tu ya babangu, mi siwezi badilisha ID yangu. Those are things of the past. If you have to change, you can change it with your own willingly. But watu ukitaka kujua mguu moja iko kwa ndoa, hiyo ingine iko nje. Because of those kind of things. Eh? Watu wengi saa hii wako mguu moja kwa ndoa, ingine iko nje. That is the reality. Let's talk the fact. Wale wako ndani kwa ndoa miguu na kichwa ni very few. Wengine ni ninapata nini hapa? Kama sipati, sibadilishi hii. Kama sipati, sibadilishi hii. Kama si yuko hapa, I will not change this one. Let me tell you, Maina, it reaches a point where marriage itakuwa ni kuandikiana kwa makaratasi. We nizalie, story tuondokeane. Because if you look even the days now, this 21st century, like nowadays, over the last 10 years, sahi hata ma weddings tu zinaenda zinapungua. Let's be fact. Angalia hiyo kijiji yenu ama uulize vile weddings zilikuwa. Every Saturday was the days for weddings na kupeleka mahali. Every Saturdays was the days for weddings na kupeleka mahali. But nowadays ziko lakini kamoja kamoja. Na people are still marrying, si ati wameacha. Every Saturdays, most of the people, those who knows what I'm saying, they know what I mean. Every Saturdays was the weekends for the harusi, marurashios, dowries, nini, nini. It was busy as busy as busy. Nowadays, So, unasikia mwingine anasema ati, oh, mimi niko 30, hata sijaiona babangu akienda kwa kina mamangu. Oh, sijui, oh, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Things are turning up round, my friend. And these ones, the separations of such kind of marriages zenye tunaziona kwanza huku online, like they have been so successful. I know hakuna mahali hakuna juu chini, juu chini, but most of the time you find that it breaks so many hearts of people. It breaks so many hearts of people. When it comes to dividing whatever maybe you people have got together.
Kuna issue, should we invest together? Mimi unasema, oh, mimi siwezi invest, tuwezi share, tuwezi invest together. Now that's upon you. If during the time of breakup utaweza kuheal, well, okay, move on. We invest. Kuna people who cannot sustain such kind of breakups. Either way tunaenda na wewe. Twende jela wote ama twende kaburini wote. We have seen suicides, we have seen GBV, whatever. We have seen, vitu mingi. But even if there is ups and downs, still there are marriages that are making it. That one I can assure you. There are marriages that are not, they are making it. And it's not about how long you have dated. I doubt it's not about how long. Because unaweza jua mtu sana na akuje akunyoroshe. I don't want to speak about that marriage, but who don't know how Njugush have grown up together with Ceres from colleges. The other who have come from childhood, wacha sasa college, na wamekuja, wamefika, wamezaa watoto wakaachana. And there are those mnaojuana tu siku mbili, kwangu nasikia, oh, mimi tulipatanaga kwa basi, tulipatana stage, nikachukua namba, tukaenda tukienda kwangu. And even to date, those people are together. And they are happily living. It doesn't mean that those marriages have break up, that marriages are not working. Marriages are working, even for the longest distances and short distances. So mnasemaga kugongewa ni wale wako mbali. Huhu, nani alikuambia? Who told you that? Murasha si alikuja hapo wakafyeka kufyeka. But men with beards, next conference. Mtatuambia why. Hey, why? Kwa nini mnanyanyasha wale hawana beards? What is that secret behind beards? Mtu anaacha gari na nyumba na properties anaenda kwa beards. Beards maskini. Kulala tu ukiziguza. Hey, guy. Let me tell you, Maina, ni kubaya.